Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza. Wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha HUBBUL HALAL, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. HUBBUL HALAL, faraja ya wanandoa.
Hana ruhusa huyo, ruhusa baibui lake na dira lake.
Na hili jingine la pili katika hiyo practice ya ruhusa pia nayo unategwa. Unaweza mume pale anakwambia basi mke wangu kesho tunaenda harusini. Haya utakwenda. Hayupo yeye katoka, anajua saizi mke wangu saa 10 harusi tayari anakwenda huko.
Mhm.
Kesha kuja umejipamba, umejipura. Ah, mke wangu usende harusini. Na usende harusini. Basi pale pale huwezi tena kubishana, nitakwenda, wewe unanipa ruhusa. Unakaa kitako. Unakaa kitako hivyo. Huendi. Kwanza utaunyanyua mguu kwa njia gani? Kwanza tuliumbwa na hofu, tuliumbwa na oga na haya.
Na haya
Mume akishakwambia usende ndo usende. Huendi, hunyanyui mguu tena kwenda pale.
wala humjibu.
Na leo mwambia mimi na kijana uliniambia mwenyewe nende, leo ushageuka, husubutu. Utaanza kwa njia gani? Unakuwa uko chini, nimekusikia mume wangu, hewala, nakwenda kuvua nguo.
Haya,
Lakini usemi haya kisha ukavaa jeans ukavaa jinsi tano tano.
Ah, hufanyi hizo jinsi zilikuwa kwa wapi?
zamani kulikuwa kuna jinsi hayo,
Kulikuwa hakuna jinsi, hakuna masuruali.
hakuna jinsi hayo.
Makanzu yetu ya marinda kati hapa au kifuani hapa umeshonewa basi.
Au kifuani hapo ameshonea na kanga yako basi, hata mitandio hamna.
Na kanga na zamani kwanza kutwa tulikuwa tunashinda na kanga mbili. Ile hodi basi mtu anakukuta na kanga zako mbili. Mumeo kaja unajitanda kwanza ndio unaenda kupokea. Sio mazingira yetu tulionayo sasa hivi. Kanga zamani ndo vazi letu kubwa Wazanzibari. Kanga juu moja moja chini.
Na yote haya binti alikuwa akiyapata katika yale mafunzo aliyotuambia akipikwa.
Ehe, yale mafunzo uliopikwa yale ndo tunasoma.
Ndiyo
Lakini siku 7 zilitosha kumwandaa mama ambaye tunamuona mpaka leo na miaka 50 60 yuko kwenye ndoa mpaka leo, au njia gani nyingine zilitumika mbadala?
Njia
zamani ulikuwa unapata mafunzo kutokana na wazazi wako, mama kule unaenda kuongezewa tu na kutiliwa nguvu, lakini huku chini ushaanza kuyapata malezi.
Naam. Naam.
Malezi yetu yalikuwa mazuri, tulikuwa na hofu, tulikuwa tunaogopa wazazi wetu. Unakwenda kwa babu, kwa bibi kama mwanamke, unakwenda kwa babu kama mwanamme, au unakwenda kwa shangazi au kwa somo mwanamke, unakwenda kule, unaenda kukaziwa kamba tu, lakini huku malezi ushayapata chini, msingi ushaupata huku. Ukienda kule tena unazidishiwa na unajiongezea, unajitwika.
Na katika kuangalia maslahi ya uchumba, anapokuja mchumba, maslahi labda ya kiuwezo, ya mali, vitu hivi vilikuwa viangalii.
Watakuwa najua wazee, mhusika na wale alikuwa hajui chochote, kama huyu ana pesa, huyu ana pesa, huyu ana karafuu, huyu ana mikarafuu.
Hujui chochote. Wewe kazi yako unakuja kuolewa tu, wala huwezi kuuliza. Utamuuliza nani? Wa kumuuliza nani? Hakuna kumuuliza.
Alafu kwa kumsaidia biashara, nafikiri zamani kulikuwa hakuna hayo, kama mtu anakuja kuposa ajulikane kama huyu maskini, huyu tajiri, huyu ana mali, hana mali. Kisha kuja wazee wako wameonana, tuseme babu kapita pahali kamwona mtoto wa fulani, anakwenda kusema nyumbani, nimekiona kitoto pale kizuri zuri pale, ngoja nikamposee Babdula. Ndio alikuwa anapita. Na napokuja kwa wazazi wako hawataki kujua hawa kama wana mali, hawa kama maskini, hawa kama wana nyumba. Ilikuwa hiyo haiangaliwi kabisa. Hiyo ilikuwa inajulikana mtoto kishapata riski anakuja kuolewa apelekwe kwa mume. Ndio mazingira yalikuwepo zamani.
Mm.
Sio yule ana gari sita, ana nyumba la ghorofa, ilikuwa hamna hiyo.
Mm.
Hayo mazingira yetu tulikotoka kulikuwa hakuna. Ilikuwa zamani mtoto akapata riski anapoa mume tu basi. Tena kama maskini nani unaenda kujua huko unakokwenda huko.
Mm. Bizena, tunaambia wafundisheni watoto wenu vipi watakuwa vitulizo katika nyumba.
Nafikiri tunajitahidi kutaka kuwatuliza watoto wetu, watu walionao sasa hivi.
Hapa.
Tunajaribu kusema nao, kuwafahamisha, kuwatuliza, lakini ninakwambia hilo jibu atakujibu, nyie mmepitwa na wakati. Nyie watu wa kizamani nyote mmepitwa na wakati, nyie hamna mlijualo. Tuachieni sie tule life. Unajibu hayo?
Mm.
Unamfahamisha sasa jinsi gani wewe ya kukaa na mume, ya kutulia, wewe soma sasa hivi wakati wako bado. Aha, unafikiri sasa hivi kama hukukaa na boyfriend wako utakuwa mtu? Nyie vipi nyie? Mnajua mmetoka mbali nyie. Unaambiwa hivyo mtoto huyo ndani ya nyumba umemzaa na kujibu maneno hayo.
Mm.
Nyie mmetoka mbali, eh? Sio watoto wa sasa na teknolojia nyie. Redio mlikuwa zamani mna redio za mbao. Yaani tunajibiwa ndani ya majumba. Sasa mtoto kama yule utamfunza saa ngapi? Na la pili sasa, mazingira tunakwenda nayo sio. Sisi wazazi tunajiharibia. Mila, desturi tunaziondosha ndani ya majumba. Zamani mtoto anapokuwa mwari unampeleka kwa bibi. Leo mtoto anaambiwa bibi mwanga. Usimpeleke mwana ataenda fisidiwa huyo.
Kweli.
Usimpeleke, mpe ndugu yake mdogo wake. Wakati mdogo wake hata hajaolewa na yeye mwari anaambiwa mkoshe mwenzie. Anampa funzo gani yule? Yule ndugu yake anampa funzo gani yule? Si anazidi naye kumkandamiza. Halafu tunatafuta maadili. Mbona maadili yetu yanapotea? Maadili tunapoteza sisi wenyewe wazazi. Sisi wenyewe wazazi tunaharibu. Kama kuharibika tungerogwa sie, maana mabibi alikuwa anatukosha, anatukalia vizee hasa madenda anatoka, ndo tulikuwa tunakwenda ndo masomo zetu. Nao wametufunza kwa sababu wao walikotoka wameshayaona. Au leo mtoto unamsikia mtoto yashafanywa hayo.
Mm.
Mtoto anataka kuolewa, mamake mzazi keshamkiuka, anakwenda kusingwa na mashoga. Mashoga hivyo, mama mtu kakaa ndani analia. Mimi sitaki, mambo yote nafanya mwenyewe. Kenda singwa na mashoga. Anarudi hutuba, mama mtu ndo anakuja kuambiwa basi kesho na harusi mchana, ndo nitaolewa saa 7 mie. Mama unapoa ripoti hiyo, kweli tunakwenda wapi tutafika?
Mm. Mm. Sasa tuingie kwenye hii idara kwanza ya upishi. Changamoto ambayo ipo kwenye nyumba nyingi za leo, wasichana wengi watania radhi, lakini wengi hawajui kupika.
Ni kweli.
Juhudi gani ambayo wakati wenu ilikuwa ikichukuliwa huyu binti anayeolewa katika suala la mapishi mpaka anapewa mume, lilikuwaje? Lilikuwa linachukuliwa kwa uzito kiasi gani?
Kwenye mapishi tulikuwa tunakubali kufundishwa na wazee wetu walikuwa wanatufundisha. Unakwenda skuli asubuhi, zamani alikuwa mwisho saa 4.
Naam.
Ukirudi saa 4 unakuja nyumbani, pengine mama hajapika au kama kaanza kupika, inategemea na kijiji.
Mm.
Wengine chuoni alikuwa anakwenda usiku, lakini huu muda wengine huu wa kupika, mtoto anakaa jikoni anatizama mzazi wake anapika vipi. Unatizama mtu anapika vipi.
Nazi moja unaweza ukapikia viungo hivi vitatu, na kulikuwa hakuna blender. Ile ile unaweza ukachujia mboga ukapata wali, na kama kuna vidizi vibivu kidogo, ile ile ni kuweka vitu kidogo kidogo tu, ndio. Lakini sasa hivi watoto kupika hawataki. Kwanza utandawazi. Asubuhi mtoto anatoka anaenda skuli, hana Jumamosi, hana Jumapili, anatoka asubuhi mpaka saa 10. Akitoka saa 10 skuli, ushapika we, anakuambia nenda tuition. Na kama ndo wa chuo mtoto ndo kabisa, hana Jumamosi, hana Jumapili, kajua kupika chai, na hiyo chai ukizubaa moshi mtupu, huna kiungo atakachokitia mle, hamna tangawizi, hamna iliki, haina mdalasini.
Ataiunguza. Naam. Mm. Mm.
Mbona hukutia? Ah, kwani wanatiwa eh? Shanifahamu, hawana tungo ya kupika. Utapiga kelele kwa sasa hivi takuwa sisi ni wajukuu zetu, tutapiga kelele mtoto ataka kusikia. Unapika sasa hivi mtoto uko chumbani, kama yupo anachati, we nani we, njoo nakuja, kumbe ana mtandao, njoo nakuja, mtandao. Hata ukaenda kumtazama yuko chumbani na simu tu, hana muda wa kupika, pengine hata kufua, na kama kuna mfanyakazi ndani ndo kabisa shamaliza.
Mama, upishi wenu ulikuwa unanogesha vipi mahaba yenu kwa wazee wetu?
Upishi wetu ulikuwa unanogesha. Kwanza nitakwambia mimi nimekaa na bibi. Bibi yangu kwanza alikuwa ni mpishi maarufu, kila chakula huyo akipika kwanza lazima uko jikoni ubavuni.
Mashallah. Mashallah.
Alikuwa hataki uguse, umtizame tu, unamtizama ala, ndo kunapopikwa chaza unapikwa hivi, mkate wa kumimina unapikwa hivi, vitumbua vile vinapikwa hivi, hii kaimati ile, makopa anayapika, makopa yanatoka shata lile.
Naam.
Mashallah, alikuwa mpishi bibi huyo, Mungu amrehemu aheraliko.
Mashallah. Mashallah. Allahumma amin. Allahumma amin.
Sasa jengine sasa, nikikaa na bibi yangu, nikikaa na mamangu Remi, amelinunua gunia la unga, anasema hapa hana ruhusa mtu kununua mkate wa boflo. Gunia linakaa pale. Tuko watoto watatu na mimi ndo nilikuwa mkubwa, mwari mkubwa naongoza, wale kidogo walikuwa chini yangu.
Naam.
Anasema hapa hapana ruhusa kununuliwa mkate ndani ya nyumba, gunia linafanya kazi pembeni pale. Tunanuna, tunasema pembeni atatushusha maziwa nyie huyu. Kumbe ile anatusomesha faida yetu. Anasema nasemaje? Mwenye zamu yake akitaka banzi, akitaka kufanya mandazi, akisema leo nafanya mkate wa kusukuma, leo mkate wa ufuta, alimradi sisi tunataka jioni vitu vyako juu ya meza. Tena nyewe watoto tunakaa watu watatu tunapanga, wewe leo utapikani? Basi mimi leo nafanya banzi, wewe kesho mandazi zamu yako. Wewe basi wewe fanya kusukuma. Mpaka gunia linakwisha, linalikisha linaletwa la pili. He, tunasema hivyo tukijaolewa sisi tutakuwa watu sie. Kumbe anatupika pale, sio wenyewe tulikuwa akili bado hazijafunuka. Alikuwa akitupika kwa unga ule. Sisi tukiona hatupendi, kumbe ile leo weka gunia nani atalifanya? Nunua kile kiroba tu cha kilo 5.
Kilo 5.
Wallahi kitatoka funza ndani. Au taganda ule. Humkuti mtoto yoyote, hawaleolewa ndani, hawaleolewa basi wallahi hauchukui unga akaukanda. Si sasa hivi kuna utamaduni kwenda kufanyisha oda. Maandazi nifanyia 10,000, chapati za shilingi 5,000. Mume hajui chapati ilokandwa na mkewe
Kabisa.
Wala andazi.
wala ndazi. Kitu katlesi, kitu simple pia katlesi inaenda agiziwa. Bajia ile bajia lazeki kuchukua kunde zile ukasaga ukaisarifu ukatia vinononono mwenyewe unavyovipenda, basi inaenda nunuliwa kwa muuza bajia, unaikiwa jioni uje kulia iftari, bajia ya kununua hii. Kakaa ndani maneno ya mwenzangu kaeka namba 4 ana chati kutwa huyo. Magharibi ana nani hadi kachukua oda kule. Kile kipopoo kinaenda nunuliwa leo.
Kipopoo kile kinakwenda nunuliwa kipopoo ndani ya nyumba, baada ya kukaa mwenyewe ukajisarifu kipopoo unakifanya kile, unakipika unakula, na mume akastarehe. Wallahi naenda nunuliwa vipopoo vya kununuliwa ndani ya vipasali. Tutafika kweli hiyo?
Hatufiki.
Unajikuta unamsifu mpishi, kumbe unamsifu mtu mwingine, yeye ananuna.
Ndio, aha.
Yananunua hapiki ndani, hapiki.
Kwanza ukanda unga naenda kumwambia kununulia mashine, siwezi kukanda unga mimi. Mashine nunulie.
Yaani watoto wa leo,
Sasa hivi hata kutengeneza ile dagaa au samaki mtu hajui.
samaki mpe, lete samaki sasa ndani ya nyumba aparwe, hajui mtoto wa leo kupara, hamjui nini yote washalema marikiti, akaparo samaki aje naye anamkocha.
Hajui wala kumtengeneza. Mimi mjukuu wangu. Mimi mjukuu wangu nimwambia amenye ndizi. Amine Mwenyezi Mungu ananiambia gloves ziko wapi? Unaniambia nini? Ah, gloves ziko wapi? Tutafika kweli? Hatufiki.
Na ndio maana mama mara nyingi tukienda kununua samaki tunamwambia maliza kila kitu. Maana hata akikata akiweka alama unamwambia malize kabisa, yani kwa kuyaogopa hayo.
Kweli?
Lakini kwa kweli tumeona ni utiifu mkubwa ambao mlikuwa mmeuishi katika ndoa. Mimi mzee wangu siku moja alinihadithia, ilikuwa Ramadhani. Sasa Ramadhani nasi tunajiuliza daku nini? Kuna kijana mmoja akasema labda tukanunue chips na kuku. Basi mzee namwona anitikisa kichwa sana. Naona mzee anitikisa, mzee mbona unatikisa kichwa? Akanipa hadithi yani. Sitaki niseme ni hadithi gani, nataka mnihadithie nyinyi. Ramadhani tunajua kunakuwa kuna mambo ya daku. Wakati wenu wa miaka hiyo mlikuwa mnakula chakula kimepoa, mlichobakisha, au mambo yalikuwaje wazee wangu?
Ramadhani kwa mpaka sasa hivi kuna sehemu Pemba Ramadhani,
Naam. Naam.
basi mchuzi unapikwa pale pande ya saa 4, wali unapikwa saa 4 ya usiku. Kama kakuna nazi, kakuna nazi saa ngapi? Pengine mapema. Mtu anatoka witri saa ngapi?
Saa 9 huko saa 6.
Wali unapakuliwa moto pale, unatolewa kwenye nini? Kwenye mkaa, unapakuliwa, nafuka moshi wale. Sasa hivi utamwambia nani? Kama kaupika saa 1 kakutilia kwenye hotpot huo hapo. Hapiki usiku. Hapiki, hapiki, hapiki. Au saa 4 utasikia nazi ngwa ngwa. Tunafanya nini? Atakupika daku huyo. Wali unataka kupikwa huo.
Kijana wa leo mama anaweza akasema, hey, basi wazee wa zamani walikuwa kama watumwa yani. Sishampikia ashakula tena usiku anapika. Hebu tupeni darasa hapa kidogo mama.
Si utumwa, ile ilikuwa kama ni mila zetu. Si utumwa, ile ni mila zetu, na la hununi, unaona ni kawaida, kwa sababu tushazoea na tunakotokea tumeaona toka kwa wazee wetu, na sisi tulipokuja na sio wakati wetu, na sisi tulikuwa tunafanya kama alivyosema Bibi Asha namsaidia hapa. Nazi siku nyingine inakunwa magharibi saa 12 unaiweka kule, unaifunika, unatizama saa, sasa hivi saa ngapi? Saa 5. Wali saizi huu unakuja kuliwa saa 8. Saa 5 unachuja nazi yako, unauteleka wali ule, unaufunika na makaa kama nilivyokuambia, tena na mchuzi, unavipika vichuzi vyako vya chukuchuku kama vya kuku vile, wala hutaki mafuta usiku huo.
Ya salam.
Vichukuchuku vinapikwa vile kama vya kuku au vya samaki, kwa sababu mafuta wakati mwingine ukifunga yanakirihisha. Usiku unatizama na visaladi vyako umevikata vipembeni, umeweka ndizi zako za pukusa, mnakula ndani ya nyumba burda, tena mnafurahi. Si leo. Leo sasa hivi maneno yako ndo kama hivyo unasema, wa chakula chapati zao zinaenda funikwa pale, vikatlesi vile toka asubuhi na mfanya biashara vinafunikwa. Mume wangu dako liko juu ya meza tayari huko.
Ndo daku hiyo.
Alikuwa hayapo, tulikuwa tunakula chakula unajisikia unaamka na daku umo ndani ya furaha. Sasa leo ukizama mazingira tunakwenda nayo, madaku yanaliwa lakini hana furaha.
Utapikiwa hiyo daku yenyewe.
Tulikuwa unaamka unafurahi na mume mwenyewe anajisikia.
Na kama unautaka wali uko kwenye hotpot huo hapo, umepikwa saa ngapi?
Au mwenyewe mume anakuambia siku, mke wangu mimi leo mmetamani daku ugali bwana. Wala useme sisongi mimi ugali usiku. Mie si unausonga ugali kwa furaha ule na anakula anajisikia.
Bila shaka mlichukua ndoa kama ni ibada, ndio ninachokiona.
Ndio.
Ehe, ndoa kama ni ibada, ni ibada.
Naam.
Kwa sababu unamtekelezea vile kama unavyoithamini ibada, basi na mume ndo vile vile unamtunza mume.
Mm.
Mume bwana anataka kutunzwa, eh? Mume anatoka mbali, mume anahangaika, mume anajituma. Wewe ukisha unakuja unamdharau mume, unamtunza.
Na hapo ndio kwenye matatizo hasa.
Ehe.
Mm.
Ndo yanapokuja matatizo hapa kwenye kutunza mume, hapa ndo panapoleta matatizo. Watoto wetu wa leo hajui nini mume, wala hawajui thamani ya mume.
Sasa hivi mpaka kama kanzu Ijumaa na kwa dada kampigie pasi, kama shati kapige pasi, mke kakaa tu. Huona faida gani?
Hakuwa wakati wenu mambo hayo yalikuwa hayapo kabisa.
Pasi yenyewe la mkaa. Ukaliko kama anapigiwa hiyo pasi.
Mm.
Na kipindi hicho kanzu si kama sasa hivi zimezagaa.
Mm.
Ana kishati chake kimoja mwenyewe, viwili basi. Kama unampigia pasi mwenyewe unamtundukia, au kama umeikosha hana pasi, siku uliokuwa umeifua ile nguo mwenyewe unaitundika vizuri. Haina kukunjana kukunjana.
Mm.
Anatundua tu, mume wangu hivaa.
Na unahakikisha anaenda zake Juma, basi nguo ya mume unaifukiza, anaingia msikitini anawaka.
Allah.
Ananukia.
Sio leo unaitia nguo iudi kihaliudi kidogo, anakwenda zake Ijumaa pale.
Si mpaka kitiwe?
Ndo ilikuwa ibada hiyo uifanye mtu, uifanye.
Mm.
Nguo ya mume inafukizwa Ijumaa jamani, inatiwa na kihaliudi kidogo, anakwenda mwenyewe msikitini anajisikia. Si leo hayafanywi hayo.
Mm.
Kuna baadhi ya siku mume anataka naye atengenezwe.
Mm.
Mimi nafikiri
Kuna karafuu kidogo pale, namchukua kuendelea nayo mbele hayo.
Mm. Da, habari nzito. Na mama, umezungumza kuwa ule wakati wa daku unampikia chakula ambacho hakina mafuta, kiko na vitu kama hivi na miongoni mwa maradhi ambayo yanaumiza familia nyingi za kileo ni kuto kumudu yale mambo ya ndani kwa wanaume walikuwa wengi. Hili mlikuwa mnalizingatia labda kupika vyakula ambavyo havitakuwa madhara katika mambo ya ndani ya chumba?
Tulikuwa tunazingatia sana, kwa sababu hapo nilipokuambia kama hivyo, mwanamume usiku ushamwekea daku lako la wali, basi unahakikisha figili iko pale pembeni, matango yako pembeni, ushanifahamu?
Mm.
Glasi ya juisi unamfanyia, unajua juisi hii haileti madhara kwa mume kumwathiri, unamwekea vitu kama hivyo ambavyo unajua vitu hivi anakula hatuweza kupata athari ya aina yoyote. Ushanifahamu? Tofauti na sasa hivi vitu alikuwa anakula mwenyewe anakuwa yuko burda, anajua nimekula kitu hichi, basi hata nikiamka niko fresh. Sio kama unamwekea madudedude ya makemikali haya anakula, anaamka hajisikii. Ndo kama hivyo ulivyosema machipsi na makuku, naenda kupika yale au umekwenda kuyanunua, umeshamwekea ndani ya foil, umeamina ndani ya sahani, mwanamume anakula, akiamka tena tafrani, tumbo, gesi, hana raha anakula.
Gesi fulani.
Mm.
Hayo yapo, hayo yanafanywa.
Kwa hiyo mlizingatia vitu vya asili pia kwa kutengeneza ndoa zenu.
Tulikuwa tunazingatia.
Ndiyo, kwa sababu zamani alikuwa hakuna mambo ya makemikali haya.
Mm.
Makuku makuku hayapo. Unako wewe mwenyewe unafuga ndani ya nyumba. Kama umeamua kwenda kununua nyama ya ng'ombe, nyama haina matatizo. Si kama sasa hivi haya mambo ya mashindano madude gani? Mchicha, kama umeamua kupika mchicha, mtoriro, sio kumwagilia na madawa. Figili haina madawa. Lakini sasa hivi kila kitu nayo yanatumiza kwa sababu kila kitu.
Mm. Mm. Biasha, tusalie hapo. Sasa hivi kuna madhara mengi, mambo mengi mama yanatokezea, na huenda kwenu yaliwahi kutokezea, lakini hayakuwa kama ilivyo sasa hivi. Wanawake wengi wanatoka nje ya ndoa, vijana wengi walikuwa wengi wa kileo, labda nahisi mume wake hamkidhi haja zake zile za ndani inavyotakiwa. Kwa hiyo ustahamilivu unamshinda, anahisi kama anaona labda njia sahihi, anasema ni kutafuta kimada huku pembeni. Kwa hiyo atakaa naye, atampatia kula yake, atampatia mahitaji yake, mikato ya harusi, mahitaji yake, lakini huku anaye ambaye anamsaidia huyu bwana.
Kesi kama hizi kama zilitokezea wakati wenu, zilikuwa zinatibiwaje hasa kitu kizima siku ya siku tatizo ili lisiwe tatizo?
Kwanza mimi nahisi enzi zetu hasa hizo enzi zetu ulikuwa husubutu mwanamke kwenda kutoka nje kwenda tafuta kimada wa nje, husubutu.
Naam. Naam.
Kwanza utaanzaje? Ushakabidhiwa mume, ushasomeshwa jinsi ya kukaa na mume, huwezi tena kwenda kutafuta kimada nje. Kwanza utajiogopa wewe mwenyewe, utasema nitoke nje mume wangu ajaambiwe, atakuja kujua. Utaanzaje kwanza? Si rahisi ilikuwa. Si rahisi, si rahisi, si rahisi kutoka nje kwenda kutafuta kimada cha nje. Palikuwa na kazi kubwa sana.
Na zamani kwa wakati huo watu walikuwa hatujakuwa wengi kama sasa hivi. Sasa ukakuta kijiji labda tu pengine 100 tu kama nafika, lakini sasa hivi kijiji mashallah, sasa ulikuwa unaogopa hata kutoka, na alikuwa hayapo hayo.
Lakini kwa yule ambaye mishipa kidogo imepooza, mlikuwa mnamtibuje? Au ndio karafuu ilikuwa inatosha tu kuishtua mishipa? Bizeni.
Yule tuseme ndo kama hivyo maneno yako, mishipa imepoza, lakini unastahamili naye, unakwenda naye, wala mtu wa nje hajui. Unaishi naye kama unavyoishi na watu wa kawaida. Huwezi kumjulisha mtu kama mume wangu yuko hivi, mie mume wangu, husemi.
Mashallah.
Siri yako ya ndani ile
Sile inakuwa ni siri yako
Mashallah.
huwezi kuitoa.
ya ndani, ndani ya kifua chako, na unaishi naye kama kawaida, na hakuna anolielewa lile jambo,
Mm.
Ni siri ile.
Mashallah.
na wala haikujii kama mimi mume wangu kwa hali hii nitoke nje nichupe, ufanyi.
Pengine hata wazazi wako wala wazazi wako unashindwa kwenda kuambia kwa mume wangu mimi hivi, unajionea aibu,
Unamridhia, huambii. Kwanza utaanzaje? Utaanzaje? Utaona mimi ndo nikamkashifu mume wangu. Hata wazee wako kwenda kuambia yule mama yako si ndo msiri wako, tunaambiwa wanawake mamake wallahi hawezi kujua.
nashindwa.
Mwenyewe mnaishi, mnakwenda, mnarudi, unaye, unastahamili naye. Ndio ile unaambiwa ndoa inataka stahamala.
Jamani, tunajifunza kwa sababu kuna mwanamke amevunja ndoa tu, anasema mume wake hana six pack, yani hana kifua kifua hivi, yani katakatalaka. Sasa nasema haya ili vijana wenzangu tujifunze. Kamkataa mume tu, anasema kidogo mikono yake nini, kifua kidogo akijatoka, kavunja ndoa.
Ni upumbavu huo.
Naam.
Sasa wewe ndo nakwambia kutosha kujua mafunzo, na wala hajui nini mila zetu.
Mm.
Kama kapata mila, kama kapata mafunzo, wallahi lazima singesema hayo.
Hakupata mafunzo kwa huyo.
Na wala huwezi kumdharau mwanamume,
Huwezi kumdharau mumeo kwa sababu hana kifua kipana, hana nini. Huwezi.
kwa sababu tujitizame, hujafa hujaumbika. Wewe ushataka kumkashifu mwenzio leo hivyo, wewe hujijua hatima yako utakuwa vipi. Unastahamili, unakwenda naye stahamala. Na yapo majumbani wao watu wa zamani, hayo yapo na wala hamuyajui, na watu wamo wanaishi wanaendelea, kwa sababu unaambiwa unakokwenda unaloliona ligugumie.
Mm. Mm.
Unakaa mnaishi na mnahitimishana.
Umepewa kifua cha kudhibiti mambo.
Ehe.
Mm.
Sio leo umekwenda pale siri ya mumeo yuko ndo kama unasema hana utimilifu hana, unaanza unajua Asha mume wangu mimi yuko nakwambia hata simpende hata kumuona kama hivi na kimada changu nje hatajijua. Leo unasema hayo, unasema kwa binadamu. Mwenyezi Mungu umemkumbuka naye ne? Tunakokwenda mbali. Wewe duniani unafanya hayo, unaona mume hajui, lakini mkumbuke Mwenyezi Mungu kule tunakokwenda, na jambo hili tushaambiwa limeharamishwa, zinaa haitakiwi, na wewe unalifanya pale.
Mm. Naam.
Sasa jitizame na tunakokwenda,
Mm.
kana ulichopewa stahamili na ulichonacho, eh?
Mm.
Lakini stahamala hatuna watoto wetu wa leo, na hii yote kutosha mafunzo. Ndio maana ukatizama sasa hivi wamekaa mamufti wakatizama, akaendelea tufanye mafunzo ya ndoa za watoto wetu kabla hawajaolewa.
Mm. Mm. Naam.
Sababu zamani watoto wakifunzwa makwao, leo hakuna wafunzaji. Mabibi wote washajiendea, hawa hapo mabibi zetu sasa hivi.
Na kufunzwa hataki.
Na kufunza sisi tunabakia, hata umuta mfunzo leo hataki.
Anakujibu sasa, unifunze nini wewe, umeshapitwa na wakati wewe.
Yako amekushia.
Mama, kuna utofauti gani sasa ambao nyinyi mnaona masomo wakati wenu na hawa masomo waliopo sasa hivi? Maana wapo, utofauti gani ambao mnauona? Wamefeli wapi hawa leo mpaka ndoa hazidumu?
Sasa hivi hakuna masomo, kuna kuhifadhiana tu, kwa sababu sasa hivi mtoto atakuolewa, anaenda kukodi kundi la watu, anakuja kufundishwa. Anafundishwa nini? Watu kuliko 6, 7, 8, si jamaa zake, hakumhusu, wanakodiwa tu, wanakuja kumfundisha nini? Wao wenyewe hakufundishika hao, wanakuja kumharibu mtoto.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlFatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlFatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlFatah TV Online, dira ya umma.